Karibu tena katika Mandhari ya Wiki. Leo tunazungumzia swala zima la dhulma jinsi, inakuwa ni kama kitanzandimi, dhulma dhidi ya jinsia, na tuko na Bi Diana Kamande ambaye ni mwathiriwa wa shughuli hiyo, na anazidi kutueleza kuhusiana na mambo kadha wa kadha na namna ya kuyasuluhisha. Lakini tunaye kwa simu Bwana Kilonzo kutoka maeneo ya Machakos kama sijakosea. Halo.
Halo,
Habari za Masaku?
huku ni kuzuri, hakuna ubaya.
Huko watu wametulia ama watu wanasumbuana wanapigana?
Wametulia, hawana ubaya.
Naam.
Ndio.
Maoni yako kuhusiana na mjadala huu ambao tunauendeleza wa dhulma dhidi ya jinsia?
Mimi ningependa kusema ya kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika na ni mambo ambayo pia yanaharibu familia.
Ndio.
Utakuta ni dhuluma hizi zinafanyika pia kwa wamama, zinafanyika pia kwa wanaume.
Naam.
Mambo mengine yanachangiwa na mwanzo wa ndoa zao. Watu wengine hawaelewani wanapoanza ndoa na uchumba, alafu wengine wanaingiza kutokuaminiana na ulevi.
Naam.
Huku nimeshuhudia baadhi ya wengi ambao ni wanaume wanapata dhuluma kubwa, wanapigwa na hawana amani. Lakini ni vizuri huyu mwanadada waendeleze hiyo mipangilio yao ya kufundisha watu na kuwaelimisha jinsi ya equality katika familia na uwazi na uaminifu.
Naam.
Jambo lingine ambalo ningependa kumuuliza ni kwamba kama pengine alifahamu shida zake na mume wake, ni kwa nini hakusimama kuzuia mambo ambayo yangesababisha hizo hatari?
Ndio.
Maana anasema kwamba alikuja kufahamu kwamba ni kama mume wake alikuwa anampenda sana na ni kama alikuwa anamchunga.
Naam.
Sasa si angeingia kwa laini yake ili mambo kama hayo yasiweze kufanyika?
Naam, asante sana. Wacha tuone kama ana hilo jibu ama atatabasamu tu. Diana, unasemaje kuhusiana na hilo? Anasema kwamba ulikuwa na nafasi ya kurekebisha mambo ama ulishtukiza tu baadaye ndio ukaambiwa kwamba alikuwa anakupenda sana. Ilikuwaje?
Sikuwa na hiyo nafasi, maana alikuwa ashajiua.
Naam.
Mambo haya nimekuja kuyajua baada, nimekuja kupata elimu sana juu ya hii kazi ambayo ninafanya baada ya kifo chake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu alijiua, alipopata tu habari ya kwamba nimeweza kunusurika na nimekimbizwa hospitali, alijiua papo hapo.
Naam.
Naam.
Na hukukuwa na umesema alikuwa anakupenda sana. Hakukuwa na mtu kidogo pengine kando kando anapitia kando na mzee akaona wasiwasi?
Mimi sikuwa na mtu kando kando. Mwanzo yeye ndiye niligundua alikuwa na mtu kando kando baada ya kifo chake, ndipo nilikuja kugundua kulikuwa na mke mwingine.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nataka kujua vile vile kuna hili tukio ambapo mwanamke ameathiriwa na pengine ameumizwa, na pamoja na kwamba mnasema katiba inasema hivi, lakini anasema kabisa hii kesi isiende mbele na mnamwacha hivyo. Inatakuwa mnarudi huko baada ya muda kufuatilia, ama akiamua amesema hii kesi haiendelei, mnamwacha hivyo?
Na kuna jambo moja ambalo huwa pia tunaheshimu tukiweka katiba kando. Najua watu wawili ambao wameoana wamekaa pamoja kwa muda. Pia haujui mkitoka kotini wanaenda kukutana wapi. Kwa hivyo unaweza endelea na kesi na wewe pia yule mwanamke na yule mwanaume waende wakufungulie mashtaka. Ingawaje katiba ndio itakuprotect, lakini pia wataenda sasa tena wakufungulie mashtaka. Kwa hivyo inafikia mahali kazi yetu itakuwa kumnusuru tena.
Yeah.
Akipigwa tena, sisi tuko tu available, tutaenda kumnusuru.
Na umesema mnafanya kazi na Wizara ya Jinsia. Mnahusiana nayo kwa kiwango kipi?
Tunahusiana nayo kwa kiwango kile ambacho ni lazima tuwajulishe. Kuna takwimu zetu, lakini sasa kuna organization tofauti ambayo sasa tumeweza kushikana nayo, ambayo tunapata hizi Takwimu zote kisha tunazipeana kwa Ministry ya Gender. Naitwa Healthcare Assistance Kenya. Kwa kifupi ni HAK, HAK, ambapo pia ndio tuna hii namba ambayo tunaita national number ya GBV 1195 ambayo ni bure.
Naam.
Na hii namba si ya kina mama peke yake, wasishtue wanaume huko nje wawaambia wawezi piga. Hii namba ni ya kina mama, ni ya wanaume, ni ya watoto wanapoumizwa au unapoona hata dalili tu. Ukipiga hiyo namba utapata usaidizi wa kuweza kupelekwa hospitali. Kama uko hatarini pia tutahusisha askari, na pia kama uko hatarini sana tutakutafutia safe house. Watu wanasema saa ingine sijui serikali haina safe house, sijui kuna nini.
Naam.
Wakati utapiga 1195 tuna hashtag ambayo tunasema jitokeze, zuia, jitokeze, upinge.
Naam.
Kwa hivyo tutaweza kukusaidia na katika kiwango hicho pia tutakapokuwa tunakusaidia lazima wizara itapata kujua na pia itaingilia kati.
Itaingilia kati. Naam. Naam, kuna simu ya Andrew kutoka Eldoret. Hello.
Hello.
Habari za Eldoret?
Nzuri sana.
Unasemaje kuhusiana na suala hili la dhulma dhidi ya jinsia? Ama Eldoret kumetulia?
Hello. Walikuwa nayo lakini hello.
Naam, endelea.
Alikuwa nayo lakini walizuia.
Mawasiliano kidogo ni kama kuna utata.
Na network.
Naam, endelea tukusikie. Naam, kulikuwa na matatizo ya mawasiliano. Katika kumalizia, umesema mna nambari ambazo watu wanapiga, lakini pia kuna wajanja, mtu anaweza kupiga simu tu kujaribu hiyo nambari alafu anapotea, hata anabadilisha sim card, inakuwaje?
Hakuna mtu yoyote ambaye ni mjanja atatoboa kwa sababu hii namba kuna vile tunajua ni nani anapiga. Na yeye akipiga hiyo 1195 ni kama vile utapiga 999. Kwa hivyo utafikiria wewe ni mjanja unajaribu, lakini sisi kuna vile tutapata namba yako na tutaweza kukupigia. Kuna kila namba siku hizi imesajiliwa, sio kila namba haijasajiliwa. Kwa hivyo, na pia tunawaambia watu hii namba si ya mchezo. Piga hii namba wakati ambapo unahitaji, kwa sababu wakati utaanza mchezo pia sisi unatupatia kibarua kigumu cha kuanza kuchunguza ni nani hao wanaleta mchezo kwenye kazi. Na ile namba unaweza piga wakati wowote 24/7 365 days.
Na hebu rudia nambari hiyo ili watu wajue.
Ni 1195 1195.
Naam. Na mna watu wa kutosha kupokea hizo simu za kuhusu dhuluma na kadhalika?
Kuna watu wa kutosha. Kuna watu wa kutosha. Hata mara nyingi wakati ambapo tuna interview kama hii, unarudi kuulizwa ulikuwa kwa runinga leo, watu wamepiga kweli kweli, lakini unapata ya kwamba kila mtu ambaye anapiga anapata msaada.
Naam.
Yeah.
Labda katika kumalizia, unafikiria tunatakiwa kuweka mkazo wapi sana ili kukabiliana na hizi dhuluma za kijinsia? Je, ni kwa hizi taasisi za elimu? Je, ni kwa ni nyumbani ama wapi?
Mimi naona ni kila mahali.
Naam.
Taasisi za elimu watusaidie kuweka mkazo, vyombo vya habari watusaidie kuweka mkazo, kanisani, yani kila mtu ni mhusika mkuu ili kuweza kumaliza hizi dhulma za jinsia.
Naam. Naam.
Yeah.
Wewe kwa sasa unaridhika kabisa kwamba mlipofika mmepiga hatua za kutosha?
Mimi naona tumepiga hatua lakini hazitoshi. Naona inabidi bado tujikaze kidogo kwa sababu tumeweza kupinga kwa kiasi, tumeweza kuzuia lakini hatujaweza kumaliza. Yeah.
Naam, huyo amekuwa ni Bi Diana Kamande ambaye ni mwathiriwa wa dhuluma dhidi ya jinsia. Ametueleza mengi kuhusiana na suala zima la namna kina mama wanavyoshambuliwa, hali kadhalika wanaume vile vile wanashambuliwa. Lakini muhimu kutaja ni kwamba kumekuwa na dhana kwamba wanawake ndio wanaathiriwa zaidi na wanaume kidogo wanajificha jificha, lakini wanapigwa.
Tumekuwa tuko ndani ya hizo siku 16 za kupigana na dhulma dhidi ya jinsia, lakini habari tunazopata ni zaidi ya visa 500 ambavyo vimeripotiwa kwa muda huo mfupi katika kile kituo ambacho amesema wanashughulikia swala hilo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kwa muda usiokuwa mrefu utaungana na Francis Mtalaki katika kipindi cha Afrika Mashariki ambapo atakuletea habari mbalimbali ikiwemo ile ya rais wa Gambia aliyoondolewa mamlakani kwa kura, Bwana Yahya Jammeh. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Asante sana.